Na hao wenye huu huambiwa mtoto si wako na mtoto ako form 3.
Hey, hiyo nayo ni different.
Wase move on wengine by the way.
Hard to break.
Buda kuna wase.
Hey, msee.
Sasa msee akugonge bolingo, wewe unasikiaje msee? Hiyo si poa.
Yeah, that's
Manze, imagine unajua,
Alafu bolingo yako inaanguka, alafu nuts zote ziko chini msee.
bendings.
It's not fair, man.
imagine risasi ya bolingo nayo utapiga nduru msee.
Utalia msee.
Ushajikalia bahati mbaya tu moja unasikia uchungu hiyo ndogo
Yeah.
Buda ama ugongwe na ball.
hiyo. Ama gongo si nilikuwa goli kwa young, so hiyo story najua hiyo.
Ama ugongwe na ball, yeah. Ulikuwa goli?
Mark.
Goli.
They expected you to leave a mark. Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje niaje wakuu.
Ni aje mkuu.
Karibu kwenye Ma-Foreign. Hapa tuko episode 47.
47, right? I think 47.
47.
Road to 50, road to 1,000 subscribers.
Road to 50. Yeah.
Maze, pole pole tu tunasonga.
Ndio. I'm Hirsch.
Namaste.
Tunasonga, tunasonga, tunasonga.
Thank you to you guys.
Oh yeah.
Hapa hivi naitwa Josh aka Mhesh.
Mi naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
The one, the only Cheche 25 Flow.
King, aka Kiing Marko, in the building.
Na sisi ndio maforeign. Foreigners.
Niko na swali kwa maforeigners.
Tuko na cheap hopefully.
Uliza.
Right now, you in your house, pigiwa simu au mpatiwa alert, unaambiwa FBI wanakuja kusearch kejako, wanakujia a USB whatever, ile flash ama something.
Hopefully. Hey. Flash drive. I'm a hard drive.
Yeah, iko na some information yenye maybe kitu ulifanya mbaya and stuff, like you need to hide that evidence ama something.
About what?
Iko na some information.
Like the worst crime you've ever.
Let me say iko na information fulani that's it's really important. Na haiwezi taka ijulikane, either ikuwe ni crime ama something. Let me say hata ni crime umefanya kitu. Hiyo ndio ilikuwa imebaki tu ikuimplicate uingie maybe ndani street.
Tumefanya money heist. Yeah.
Kama hiyo. You're given 1 hour, ufiche your flash within the house. Utaificha wapi?
Nyundo.
Kwa nyundo.
Oh, they
Ni flash drive.
Evidence hidden is evidence that can be found.
Yeah.
but you still need it maybe.
No, ameificha kwa nyundo.
At that point, msee, you don't.
Unaipasua?
Naiharibu vibaya sana.
No. Nataka place unaficha. Wezi haribu sababu maybe probably itakusaidia somewhere.
Yeah.
Maybe I said it should be something like
Inaweza kuwa it can implicate you, but it can also help you out at some point.
ama somewhere. Where do you hide?
Okay, naificha wapi? Hii nyumba inakaaje msee?
Nyumba yako nimekuambia, wewe kwako, wewe kwako, wewe kwako mpenye unaishi.
Lazima uifiche kwa keja.
Utaificha wapi?
Me.
Oh, mimi nimejua penye nitaificha.
Bali haiwezi patikana. Do you have a place specific?
Yes, me I have one.
Or you have an hour msee?
Yeah, kwa doba.
1 hour.
Kwa handle ya mlango ya main door.
Ya main door.
Yeah.
Unaificha ndani?
Yeah. Nafungua na ficha, wakikuja wakibomoa nini waingie wanabomoa, wanasahau story ya mlango. Tafuteni nyumba mzima mtoke.
Dogi, kumbuka zina sniff, wako na dogi za kusniff msee.
Sniff USB. Kwa hiyo mlango, hiyo brass na nini copper ziko ndani.
Kwani kuna dogi za kusniff USB msee?
Kuna copper pia.
Yeah, si zinakuwa trained na sniff kitu penye iko.
Wire, yeah, lakini hiyo electrical components
Kwani USB inanuka? Zinanuka tu metal.
kwa mlango bro, mimi. That's my answer. Na wewe Mose.
Ndio nafikiria bado. Nilikuwa nishafikiria moja ndio akamention dogi nikachange, lakini original idea was unajua venye unaweza toanisha choo inabaki hiyo shimo. Unaipiga duct tape ingine safi hapo na una recock hiyo stuff. Sasa
Unajua unaweza tell fresh caulking.
Yeah.
yeah, but sasa venye hata mlisema dogi pia niko like in case wa flash ama kitu kama hiyo. Lakini pia hiyo uvundo ya choo inaweza saidia pia. I think.
Buda wanaweza notice hii stuff
Yeah.
What
imetengenezwa saa hii, imepigwa tape saa hii, imepigwa nini saa hii.
Yeah, hiyo caulking itakuuza.
Na uko na an hour, na uko na an
lakini ina depend kwani hao watu
Msee,
hour, utafanya hiyo stuff saa ngapi?
wanaenda kukojoa?
I think naenda
Ai, caulking si unainua tu ile haraka haraka tu.
Ati unanunua?
msee, I think naenda nafungua.
Unainua.
Oh.
Siko nayo already kwa keja.
Oh, yeah, depending if uko nayo ama huna.
Sasa wamesema your house, so me I'm picturing my house.
Oh yeah. Uko na 1 hour.
Uko nayo.
Mi niko nayo kwa keja, yeah. So mi ni kuinua tu choo haraka haraka. Ni unaweka caulking huku ndani penye
Kuisite.
Msee, navaa gloves, naenda nafungua freezer huku nyuma naisunda huko.
nini? Ah, okay.
Alafu nafunga.
Like huku kwenye coil inakuanga?
Yes.
Okay.
So una unscrew.
Idea.
Yeah, the back ya freezer.
Haita kuchukua that long, I don't think.
Huko unaweza fungua vitu zingine na upate base ya kuficha na ufunge.
You have 1 hour msee. Hebu ngoja.
Okay.
By the time wataifika ni kufikiria msee freezer.
Kebafu, freezer.
Ita take time.
Picha inakaa like hiyo nayo utashikwa.
Ah, picha utashikwa haraka.
Nyuma ya picha huko ndani kwa
Yeah. Like unajua kaa kwa frame hivi hivi.
Hizo ni vitu za kwanza watashukisha kuangalia. Oh, yeah.
USB, wow. Kwa keja, kwa keja, kwa keja. Na uwezi imeza, msee.
Ama just find a way to hide it in plain sight.
Ndio nasema kwa mlango.
Unaweza imeza?
Hide it in plain sight.
Nakuja na wafungulia mlango kwanza, wanaingia tu hivyo.
Inaweza kuwa kwa tumbo yako.
Akimaliza wanatoka nafunga. Alafu nakuja tu nafunga.
Yeah, inakuwa the best, yeah, hidden things are in plain sight.
Msee, hata inaweza kuwa kwa vacuum cleaner ndani ya uchafu.
By the way.
Mi naweza kimbia shop ni buy flash disk zingine kaa 500
Dha moja.
Hey, okay, that makes sense.
nizirushushe hapo kwa nyumba everywhere.
Lakini guess what? They're still gonna collect all the evidence. Flash drive, watachukua zote.
Lakini sasa
Yeah.
Regardless, watachukua zote, you know? So they'll go by it one by one hadi waipate.
Buda, not unless ulikuwa, not unless, but
Na kaa wewe ni most wanted, msee, they will have the time.
not unless ulikuwa na flash drive mbili already, so ukinunua kaa 50, at the end of the day umake sure umeacha 51.
No, regardless watachukua kila kitu.
No, si walipata transaction yako ya kununua flash drive 50.
Oh, okay.
The 51st wanafikiria ndo iko.
Hata mi sijui sasa.
Hiyo, najaribu kufikiria locations
Haya basi.
Alafu upate tu ukakuwa sijui.
zingine mob pia. One hour alafu wakuache ni hivyo. If they don't find it in one hour, boom, they'll never find it.
Si umebaki, si of course sasa utakuwa safe.
Okay. And yeah, I know. You're okay. You have to find something that will take them longer than one hour than to do.
Oh, yeah.
Ama. Ah, no.
Because by the time wasearch
By the way,
Hii nayo
keja,
idea ya msee kwa hiyo handle ya mlango, it's an idea cause nobody, msee anakuja anafungua mlango, anaingia ndani, ana search, ana search tena afungishie.
itasaidia. Yeah.
Kama something ya
alafu hata wakianza kuangalia
Wanakupiga.
kudetect
fingerprints, hiyo ni place wana expect fingerprints zako zikuwe
Yeah.
zako zitakuwa, yeah. So it will.
juu ni mlango.
That's a smart one though.
thank you.
Lakini shida ni tools. Tools kama ziko na fingerprints, labda uvae gloves msee.
Yeah.
Lakini si nyumba yako, so of course fingerprints zako ziko kila mahali.
Itabidi umevaa. Lazima noko. Yeah, that is true. This is also your house.
Yeah.
Wanaweza tell fresh fingerprints.
I know. Fingerprint ni fingerprint,
Ama hawezi?
I guess, but before like you request like in a way kwa kesi ama kitu yoyote haiwezi.
msee. Yeah. True.
Juu ni kwako msee, ni fingerprints zako.
Oh, yeah.
No, hey, najaribu kufikiria wapi kwingine.
Lakini sasa umbo inanusiaje USB?
Naona nilikuwa nashangaa hii ni umbwa gani? Hebu ngoja.
Kwani umbwa si ziko trained, come on.
We sasa wacha sisi tukuulize swali.
Kama inaweza detect
Bomb.
Bomb zinatengenezwa na chemicals.
chemicals.
Yeah.
Yeah, pia USB kuna some chemicals
Chemical ya USB.
So watu wanatengenezanga electrical explosives pia.
probably you don't know. Yeah.
Yeah, lakini hii,
Zenye anaweza nini na lithium batteries, yeah.
Na dogi bado inaweza manage kunini.
ai, we hiyo dogi sijui ulikuwa umeifunza wapi.
No, yeah, USB hapana.
Hebu msee anaweza, tukiongelea kama dogi inaweza tafuta kama inaweza tafuta kitu yenye tuseme kama ni watch, kama watch ama something.
Msee, kuna dogi, we dogi yako isha nini USB? Electronic ntanini.
Inaweza tafuta watch.
If it's been trained to find a watch, it will.
Z.
Naweza believe your shit juu kuna dogi huwa zinasaidia watu like wanakuanga disabled kabisa, like inawafanyia kila kitu.
Haiwezi.
But okay.
Yeah, lakini
Inajua time ya kukuvukisha street and all.
Na si mapolisi wanakuwa na something detector method inaweza detect kuna something hapa
Yeah.
Lakini USB you can make it from cover yote ikuwe plastic, ni information tu, ni hiyo kadi tu.
still, but ndani lazima iko na,
Yeah, iko na hiyo kadi.
Yeah.
yeah, so someone anaweza detect kuna nini hapa.
Yeah.
Kuna,
Kuna electronic.
Yeah, I'm pretty sure for electronics wanaweza.
yeah.
Yeah, that's true.
Hii sasa ni mlango yako, ni mlango wa electronic.
And ndio nasema that one is smart cause okay, mlango ya nje I don't know ka watasearch ndani, of course watapitisha kila place wakitafuta
Yeah.
No, but na wakikuja nayo right away wakifikiria maybe umeficha kwa doorbell.
kwa mlango. But I think hiyo pia wase kuja kutafuta, wanatafutanga places zingine
Hapana, FBI, most of si vile tunaona kwa TV, most of these guys are just very chill.
Wanakujanga kuraid tu ma.
ama already wako na information mali
Hata wanikaa sisi tu raia.
No, but they usually come and collect sasa
kitu iko.
Wengine hata, yeah,
evidence, hard evidence sasa.
Yeah.
so they just
Juu what they had about you ilikuwa like hiyo nilikuwa ni rumor tu ama ki conspiracy, you know?
Ni rumor.
wanakutoka mapepa, documents zote,
Like yeah.
any IDs,
Like they want to confirm ni wewe wewe kabisa.
Oh, yeah.
pigwa raid.
Juu kama OJ kitu tu ilimuuza tu, or technically alisema ile glove. Nchi kama yake,
No, hiyo ndo hivyo ndo get away the first time.
Ilimsave. The glove didn't fit.
yeah. Na wakisha sema uko guilty msee, uko sawa.
You are quit. It didn't fit. You are quit.
Yeah, kama iko kesha.
Actually kuna judge 2 weeks ago
Alienda akafanyisha mkono.
Yeah, ilifanyika iko inaingia.
amesukumwa ndani, ni judge ako 60 years. Alisukumwa ndani juu alishoot chali yake Juu chali yake alikataa sijui kumfanyia nini, sijui laundry, sijui something.
What?
So alimshoot mara mbili.
Oh, ilikuwa Kenya?
Judge sasa.
Hapa hivi.
Judge ndo alimshoot.
But sasa huu judge before previously kuna chali yake mwingine wa before ameshootingi bolingo.
What? Bolingo ya nani? Bolingo ya judge?
Ya chali. Huyu judge ni dem.
Oh. Oh, okay, karibu nishangae. What?
Bolingo Nangai.
Wow.
So wa kwanza alimshootingi bolingo, huyu wa pili I think alimaliza.
Akamada.
And how does she still stand to be a judge either way?
Yeah.
Hata ndo nashangaa after ile ya kwanza.
Because after the first,
Ama alisema ni self defense.
Unajua watu wanasema ni self defense.
probably kama hiyo, okay. But now I don't think he's morally right to stand before.
Ah, hii nayo anaenda ndani.
Yeah.
Sasa unajua moral zako si za wengine.
Yeah.
No, these are judge. You understand? He's supposed to be as white as mweupe,
Snow.
Pamba.
mweupe.
Snow.
You know?
Pamba.
There's a man we supposed to respect. You know, ndio tunategemea tupe. Sasa msee akugonge bolingo, wewe unasikiaje msee? Hiyo si poa.
Yeah, that's
Manze imagine unajua
Alafu bolingo yako inaanguka, alafu nuts zote ziko chini msee.
bendings. No.
msee hata si hivyo.
No.
We
Ni bendings.
Beni.
imagine unatembeanga na bolingo moja.
Hey, Kimwako.
Na ujaji mazee wamfanyie kitu.
Bolingo moja.
No, unajua hiyo story kufikiria tu hivi uchungu inaingia tu kwa
One nut. Yeah, nilikuwa like what?
Unasikia unafair?
Buda, imagine risasi ya bolingo nayo utapiga nduru msee.
It's not fair, man.
Utalia usi.
Ushajikalia bahati mbaya tu moja unasikia uchungu hiyo ndogo
Yeah.
Buda ama ugongwe na ball.
hiyo. Ama gongo si nilikuwa goli kwa young, so hiyo story najua hiyo.
Ama ugongwe na ball, yeah. Ulikuwa goli? Ulikuwa unapenda kushika maballs?
Kwa yangu ulikuwa na bolingo, kwani zako zilidunda ukiwa class 2?
Oye, kwani zako zilidrop lini? Hazikuwa kwa kale kashell?
Bado ziko hapo ndio, lakini bado impact nagonga.
Bado unaifeel.
Oho, karibu
Oh.
Zilikuwa zinapoteanga sana kwa tumbo nini alafu
nishangae kwani.
Ati kwa tumbo.
zinarudi.
Ulikuwa unazifinya unashangaa, niko na ovaries. Alafu boom, no, they're testicles.
Inapotea unasema, ah, kwani bolingo zangu zimeenda.
Kuna majamani the other day ni podcast ingine nilikuwa na watch, sijui ni ya wapi, walikuwa nasema wakiwa wadogo walikuwa wanasukuma njonga huko nyuma, msee anafunga miguu ana pretend ni kama ako na kinembe.
Wait a minute. Alafu
Sasa ni ile tu
Ni story ile like walikuwa wanajaribu tu. Si ni utoto.
ni utoto.
Unajua vile watoto wanapenda kucheza na nini yao, mjuzi yao.
Niko like, we grew up different.
Unajua msee alikuwa na wet dream, so sijui alikuwa na grow.
Yeah.
Huyu alizaliwa akiwa mtu mzima. Utoto amekuja kwanza akiwa
Akiwa millennial.
Reverse.
akiwa
Buda, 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 buda. Heshima kidogo.
huyu jamaa amekutusi by the way.
Heshima kidogo, heshima kidogo.
Huyu jamaa amekutusi eti ukiwa millennial.
Ni home ground hiyo.
Na ndo umeingia tu millennial.
Noma. Bana.
Na yeye ni millennial.
Na mimi ni millennial, imagine.
Ni kama ni kitu amepitia basi, ni from anajaribu kukushauri.
I no. Namuingililia tu. You know, it's good banter. You know?
But hizo mchezo watu hiyo walikuwa wanacheza.
Nah.
Noma.
Zilikuwa zingine noma msi.
Anyway, wiki yenyu imekuwaje?
Wiki imekuwa firi man. Mboka tu kama kawaida. Najaribu kufikiria nini nimepitia.
Nakuandanya.
I think kuna situation fulani.
Hii wiki imekuwa wiki ingine laid back.
Yeah.
Mko tu mzizi.
Mark wewe.
Mimi nimekuwa tu kufurahia juu nilirelocate makao.
Uli change GPS location.
So mi kutulia tu bana. Sasa address ni mpya.
Hongera kwako.
Sasa nafurahia sana kuna watu hawana.
Na wewe uko nayo.
Sasa naweza control mwenye watapata.
Sasa ni kuanzisha tena. Kuanzisha tena.
Unanifeel, hiyo sasa.
New house, new me. Hata mkono ya left ilipewa
What the hell?
Hiyo hauna.
notification. New house, new me.
Hadi gava wajui.
But then nikupatia hii shit upige muscle.
Lazima niwaambie.
Unajua new house new you.
Hiyo.
Unaweza kufinya hii kitu yote kabisa by the way na mkono yako
Ah, there's no,
But then unajua ukiona kijampi
ya left.
ngori, ngori, ngori.
inakuanga ile design wale watu ulikuwa umezoea kuvuta kwako, kwanza hata wakiwa hizo maeria zako wanakuvutia, unawaambia hey, mi by the way hata siko hiyo area.
Niliamanga.
Ni ile saa shida ni unakuanga ukijaribu kuchorea hiyo story wasiulize sasa uko wapi, wanataka kujua unachorea uko niko ma area tu, ni vile tu saa hii siko mtaani but niko tu.
Ndio wajue hadi. Yeah. My area tu. Yeah.
Niko area, niko area.
Shida ingine moja hii stuff.
Hiyo kitu kwa fiti kabisa.
Sasa tuseme saa within even that first week, actually I think it should be like the first month. Wacha kuanza ku Kuuliza sijui mbona hujaniambia nikuje, mbona hujaniambia nikuje nione hii BS.
Ngoja jamaa atanyongee kwa balcony.
Bro, watu wacha bro, hata mi hata noise code ndo nimejua jana. Hata mi sijui quiet hours hawajaniambia.
Manze.
I think it's somewhere, I just haven't seen it.
It's ours.
Lakini all I'm saying is like acha mtu asettle, ajue ataamka saa ngapi, temperature ni nzuri ikiwa gani, yeah.
Waache kuuliza housewarming ni lini.
Light gani inawashwa sana, unanielewa?
Aha.
Ili hata ukikuja nakuzungusha vizuri nakwambia hii light inakanga inakuwa poa ikiweka hii, you feel me?
Manze. Manze, hata ukileta kidosho ushangai by the way stima inawashiwangwa wapi na ni kwako.
Kabisa, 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 kabisa.
Lakini hiyo najuanga of course kufungua keja kuna yule mwenye ulalia mattress.
Yeah.
Kuna yule mwenye ulalia mattress. Shida ni they don't live to see better times.
Kabisa, kabisa.
Hawapatangi sasa wakati umeweka kitanda.
No, some do.
Some do though.
Some do.
Some do.
Some do. Maybe.
Kama wakakuwa na nini?
Kuna hao wa some do ni wale wakati unataka ku make a point.
So wenye walifungua si wenye walimaliza.
Cheki, siko vile uliniacha, look at me now.
Wewe. Ah, ah, ah.
Anakuambia niliacha X hapo.
Wewe wenye ulikuwa unaanza nao mattress ulikuwa unamalizanga.
Yeah.
Eh?
Aliyenunua.
Manze, unajua hata mwenye huandika katiba si ye huenda kutumia sana.
That is true.
Ukweli.
Wahenga wanaweza kuwa wamehengua.
Manze.
Yeah.
Lakini hopefully well.
But now, umecheki injury yenye wasee mostly people, I don't know, from way back ulikuwa unapata msee, wasee walikuwa na build empire, like anafikiria future generations, msee ana build up wealth for the future, like there was that mentality.
Yeah. Like for his bloodline technically.
Nowadays it's broken bana.
See, sijasema no, I don't think so.
Like much of it I feel like
Okay, majority yes.
siku hizi watu mazee msee anataka kupiga life yake like mpaka akitembeanga. Most of the people don't.
We bloodline yenu bado iko hiyo wealth?
No, I think mimi ndio nitakuja, mi ndio probably wanna break the curse.
Ama wewe ndo unaanzisha?
Wewe ndio mwanzilishi.
Hadi
God, am I the curse?
Buda.
Break the curse.
watu walikuwa nyuma yako walisema hata wataanzisha.
Who's gonna break the curse? Maybe.
Kila mtu anajituma. Hata nijitume yangu ni survive.
Kila DNA kila mtu anajituma.
Kila msisi cyclone. So
But uzuri your DNA is of hard workers.
Yeah. No, because your DNA had to keep you alive, bwana. No, bila DNA ungekuwa hapa.
Maze. But sasa unajua shida, hii DNA yako mali inakuwekanga mali kwa hard workers of your level, the hard work nyinyi wote mna put in.
yeah.
Unfortunately mnajipatanga nyinyi wote in the same place. Amjipatangi eti oh by the way, huu neighbor ameomoka mbaya mpaka generation yake ametambaza mpaka kwetu. We are part of their generation. Wewe unapatanga majirani wako zile shida unapitia ndizo na wao pia wanapitia.
Ndio pia unapitia.
Hey, ngori bana.
Sasa unashangaa who am I gonna look up to?
Who's gonna help us?
I'm the curse.
Who's gonna help?
Yeah? Wewe ndio generational curse, bwana.
Who's gonna help who?
Yeah.
Manze.
Hey, lakini kuna kwa na moja ule huwa anajituma though. Akiamua like nikaa ni kutoka ni kutoka.
Alafu kuna mwenye unapata amejituma
Na si ni hivyo.
Yeah.
lakini IGP but bado anajituma tu.
Lakini nayo acha kuambia, kutoka kwa poverty uta lose a lot of relationships
Ni ngumu. Yeah, you have to.
Oh yeah.
because yeah, hiyo pia ni weight pia juu as much as you like it pia ukitaka like leveling with people around you, brackets
It elevates you, yeah.
Oh yeah.
zinakwanga zinamata, otherwise zina affect kiplani, so lazima unaelewa unakaa
Very close. Yeah.
Oh yeah.
kawea.
Kuna stuff nilisomanga ikasema life ni kama elevator. Unajua ukipanda on your way up kuna watu uta drop, kuna watu uta pick up.
Kuna watu wengine kuna yeah.
Na utarudi tena chini eti ndio kujia hao wenye ulidrop.
Na ile siku utashuka.
Yeah.
You're rising.
Ile siku utashuka.
Hey, ni direct.
Ile siku utashuka ujue hata kuangalia juu unashuka mbio.
No, unajua venye elevator inaweza toka from 100 to 0.
We'll be there.
Unashuka mbio.
Unashuka nayo msee.
Hakuna mtu anakuangalia.
My brother is gonna be ilikuwa hallelujah.
My brother is gonna be deadly.
Manze.
Ni kama ya Didi.
Au mzee
Ya Didi si ilishuka?
Bana.
amezima hiyo taa haraka sana, bro.
No. Me, I'm just saying.
No, utasema tu kuna penye life ni nini?
Kama hiyo taa
Pia
Hiyo nyota.
imewaka alafu
ile siku because now you happen, you see things are
Manze. You happen, but unajua kama binadamu you always have to think positively saa zote.
yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa you're 2 hours away from bankruptcy na bado you're positive.
Ujui.
Bana.
Unajua acha niekelea Aviator 2.8 million labda itaingia.
Unajua hivyo ndio watu hujimada.
Bana. Banzea Aviator nimecheki na it's a really thing.
Wait, it's not a funny joke, but
Manze.
Was say actually betting now. Wacha niseme tu just betting generally.
betting in general, it's
Oh yeah.
So Imekuwa
addicting.
I think lazima ukuwe mjanja.
kitu ambayo like imekuwa
Yeah.
Bet responsibly.
same, yeah, responsible, but lakini Aviator nayo hiyo nayo ndo nasikia was the segment yenye ambayo watu wame lose a lot of money, wengine wamejiua.
Yeah, please, because that shit's addicting, bro. Hiyo ni wizi. The concept ni nini? Ni kandege.
Si ni kale kandege sijui kana rise
Should I bet responsibly?
Ako kandege unajua
alafu
Ni kandege kanafanya nini?
kanaweza amua vile umetap, since ni computer inaweza nini, inaweza react
hata inaweza
Oh yeah, utap.
before nini yako, hata uone imechange. Inakwambia oya, dhao yako mbili imeenda.
Najua hivyo ndio watu wengi wamenini wamekuliwa do.
cause tumeona ma stories Kenya sahii ilikuwa ina like it's on the headline, niaje zile headline, like sahii is top news right now.
Zile, oh, like headlines technically.
Headlines, yeah. So watu wameweza kujitokeza the way they've been, wamekuwa imewaffect your Aviator and stuff. Watu wali get into it, like wamekuwa addicted, wame lose biashara.
Yeah.
Sasa anaanza kubet hiyo stuff, anachukua ma loans and stuff, ana lose nyumba.
Juu ya inaendanga ka kitu.
Yeah, hiyo Aviator hiyo, so whatever, kupanda ndege hiyo.
Aviate. Nasikia imemaliza wasafiri mc.
Unajua ni kaa
So ni nini?
Alafu it's
gambling.
Yeah.
gambling.
Yeah, ni gambling.
Unajua kama ile Flappy Bird. I think iko hivyo.
Yeah.
Yeah, kitu kama hiyo.
But
But sasa hii
So unacheza
sasa hiyo with gambling.
Yeah, una deposit do, ukiwin ina multiply
unaweka do, unafinya kandege kanaanza
Ina
maybe by 10
kuenda.
multiply times 5 times 10.
but times 5. Aka stuff kanaanzanga ikianza times 2 times 4 times venye pesa yako umeweka ina multiply by
And I'm sure utashinda uzo
Na inakuonyesha imefika 800, inapanda inapanda inapanda.
whatever. Yeah. Tuseme kama umeseti kama tuseme 20.
20. Tutafanya ni shilling sasa.
So itapiga hiyo stuff kwenda juu, ikifika maybe 100 ndio stop ama kitu kama hiyo. But sasa hiyo ifikange, inafika
Yeah.
But inaweza enda hata a million.
hata a million. Bora
So
Depending umenini.
hujastopisha, bora hujastopisha kama, yeah.
you know una tap to kuistop.
lakini sasa nini inaisimamisha?
In case you cash out, ukicash out before,
Sitap yako, I think.
Ni wewe ama ukiban, nikaa kuban kwa game.
No, ama ikibeat, yeah.
Sasa una ban aje ndio swali.
Lazima usimamishe before hii nini
I fly.
stop yenyewe,
istop yenyewe.
No, ni kustop ama ni kufly, ni kufly away.
fly away, yeah, fly.
Sio kana nini kana shwa. Kanatoka. Yeah.
Kwanza kwani kanaendanga aje?
Buda ni game.
Na kanaenda juu tu.
So ni kama
Yeah, so kama ni Flappy Bird but kanapanda.
Ukiona imefika 10K unafanya stop. Ikistop before wewe ufinye, do
We ni hivyo umebana.
Cheki uko na 100 even city after tumaliza ni kuonyesha inafanya
yako imeenda.
Tunaweza kushow
Ati 100.
shillings.
Wewe nakaa kuwa hooked.
100,
Hey, we Mark utakuwa hooked msee.
No, I'm curious, of course, I want to see it, but
yeah, $100.
Curiosity did what?
Utakuwa pilot by kesho asubuhi.
kill the cat.
Yeah.
Aviator.
Aviator ogopa.
Hey, license. Haraka haraka.
So naona wasee wametoa ma testimony hapo wakisema venye oh, mandugu zao wamejimada cause depression, msee ana lose everything.
Yeah. Imagine ukalose kampuni sasa.
Hadi niliona sasa kuna mwingine alikuwa mwalimu, he was a super smart guy and stuff, alikuwa mwalimu high school. Akaenda hadi hiyo chuo alikuwa ameenda amepostiwa because alikuwa ameget into too much ku bet and stuff. Dengine hadi akadanganya shule eti amelose mtoto wake.
What?
Wase
Juu ya kubet.
Watu wakamchangia bet.
yeah. Wase wakamchangia tena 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 akaenda kubet msee. Na hakuwa na mtoi bana. Alafu time Prince alijua, walimfukuza shule and it was just shameful.
Kwanza hata hakuwa na mtoi. That's very shameful.
But unajua walimfukuza tu shule, hakusuffer any other consequences because msee huwezi danganya tu watu uokote do yao uende kubet.
Oh yeah. But sasa kumfukuza shule pia ni kumharibia jina juu amedanganya first of all.
We usitubebe. Enyewe Kenya unajua it's all about jina.
So finally
Ameua mtoi.
Ameoa mtoi msee.
alienda kaji mara guess kitu kama hiyo.
No, lakini mtoi technically exist.
And yeah, like juu watu wengine sasa wameanza ku
Yeah, but at this day and age unafika aje unakona watu kujua story like
I see, ndo ina shine saizi, ndo ina shine.
Buda, safariation.
for real?
Safariation buda.
Ah, pesa lazima itafutwe, bro.
Vitu watu wanafanya for money, alafu unajua watu wanataka quick money.
Okay.
Watu wanataka
Yeah. Watu hawataki ile ya kuload.
Ujiona wasee hadi magonjwa wana fake online, sijui oh, jamaa fulani niko ako nini, kumbe anapost mapicha.
Magonjwa ni mukuchu.
Alafu anaweka ya till number hapo.
anasema hata ako India anapost.
Baadaye mnakuja kurealize hii kitu iko ya ukweli bana.
Yule jamaa amepost hii kitu na mwenye ako kwa flyer ni watu wawili tofauti sana.
Two different people.
Sahii umechanga. Alafu anakuandikia story ingine hapo manzee ya kutoa machozi.
Una get hooked.
Unajua kuna watu wanajua to sell their story.
Guilt tripping pia.
Stripping.
Guilt tripping.
Oh, guilt tripping. Oh, nimesikia stripping.
Huyu mtu anasikia kitu anataka kusikia.
Unajua tuongelea story ya do, so nimefikiria ni kitu ingine
We fikiria je unafikiria?
kwanza nilisikia gay stripping.
Eh?
Ndio maana so nikajaribu kumsafishia eti niseme stripping.
Oh mzee, ulisikia guest stripping saa ngapi surely?
Kumbe
My brother.
Mm?
Bro, you're eating these nuts, alafu unaweza kufikiria gay strip.
As he eats his nuts.
Msee, do you think unaweza piga hiyo mboka? Because no, si gay stripping.
Mboka.
Ile ingine ya wanaume yenye madem huenda. Ile madem huenda male strippers.
Oh.
Unaweza? Unaweza wao hang kwa poles, wao hawahangingi kwa poles, ndio?
Oh, ni kudance I think juu
Kudance.
Show off my muscles.
na kushow off my muscles na modules ikiwa sijui kwa kangodha kana kaka elephant or something.
So hiyo kitu lazima ukuwe
I think lazima ukuwa umebeba.
mi nilikuwa niuliza lazima ukuwe mbao throughout.
No, watu astani wakwanga ta wamembao.
But so watu wanakushika ama hawa mama ulipia nini?
Sasa hapo mimi sijui.
Ama walipia tu kuona?
Wamama tuambieni.
Tunafaa tulete guests atuambie.
Yeah, tuambie.
Guest ameendanga kwa
Ule wa Washington.
Ah, ndango nani?
Unajua, eh? You know who I'm talking
Washington.
kama ashaenda males, hapana.
about?
Kama ameenda hiyo ya male, mi hata
Ile, no, Washington, Seattle.
Aha.
najua.
Karibu nishangae ah.
Unajua umeongea kuhusu. Yeah.
But hiyo mboka nayo
Hiyo mboka mi siwezi. Mboka I think naweza piga the most risky.
Ni kuuza haga.
No. I'm thinking of like risky as in life.
Oh.
Kukua like underwater welder or something.
Oh, zile ndani ya ocean.
Lakini unalipwa msee.
Si nilikuwa nacheki hizo majob.
Buda, unajua hizo mboka.
Wase wanapigwa hadi sijui so 2 nao ama so 3.
Unaokota pesa lakini. Yeah.
Unajua
Unagonga 200 and something thousand a year.
Oh, hiyo nao lazima.
oh, yeah. Unajua kitu na hizo mboka, shida yangu ni hata huko unajua kuswim haiwezi kusaidia.
Juu hapo ni kukufa. Nini? Yeah.
Ah, of course.
Juu msee deep in the ocean una swim uende wapi?
Yep.
But either way, me I feel like they are prone to risk kama and death kama mtu yote ako anywhere else.
Si ungoje.
Like hata kwa mwenye kwa land ama kwa nyumba yako.
Yeah.
Everybody is
But they are at
Yeah.
just
a higher risk.
Yeah. Au nayo.
hakuna higher risk, hakuna
No,
Buda.
buda.
wame increase risk.
Nikaa kuwork kwa mine.
Mkuu. The chances of dying are higher than our chances of dying depending on what you're doing.
Yeah.
Oje, kama tuseme unachapa mboka 12 hours a day. In those 12 hours you can die at any time.
Yeah.
Yeah, pia same same.
Ngoja, ngoja. No, I get, but like there's inaweza kuwa si shida yake or si something anaweza control.
Yeah, ni maji.
Either way, hapa hivi msee umetulia hivi unasikia ndege imeshuka na wewe imedunda na sisi hapa tumedai.
No, oje hiyo ni ile like probability of dying. Hiyo ya kugongwa na ndege ni smaller than kukufa inside ukiwa kiweld.
Hizo accidents unasikia zina happening ngapi wale wasichana wako kwa maji?
No, nasema like hizo
Cause
Najua wengi huenda.
chances.
already wamemake your place safe for
Si ndio for now I may make sense, but shit happens. Unajua saa zingine inakuanga
ndio nasema
Hiyo
kuna pressure.
anyway, hata kwa factory hapa shit
maji is
Yes.
happens.
unpredictable pia.
Lakini it's a higher risk.
Yeah, but bro, uko kwa maji, like you're not in air.
Like your chances of dying ziko higher kuliko ukiwa tu huku.
In factory kitu ifanyike ukimbie nje, si ndio?
Nikaa yule jamaa huenda kuchange light kwa ile tower iko sijui 200 meters high.
Yeah. Ni kama unajua ukiapply job na kuambia unataka 20% travel ama 60% travel. Inamaanisha ni gani itakufanya ufly the most. Sasa hiyo ya kukufa hiyo ndio itakufanya ukufe the most. If that makes sense.
No, nilikuwa najaribu kusukuma for I'm just trying.
Oh yeah, no, naona lakini yeah.
Sina shida mimi.
No, tunajua una shida.
Of course kuna risk, najua like
Wakae wakijua una making sense.
no, I'm just trying to push kitu yenye.
No. Juu niko like, hey, job zingine.
No, ni ile nilikuwa najaribu ku sell the thing that anybody is prone to every, like
At the end of the day, yeah.
Yeah, kila, yeah, yo, yes. At the end of the day, everybody kukufa ni
Yeah.
It's true.
hii tu ni like circumstance
ni venye already
But
yenye uko tu.
mmeiset in your mind that those guys huko hivyo wako prone to more risk than place mtu mwenye uko hapa nyumbani.
ndo maana wanalipwa do mob kuliko mse anapiga mjei
Yeah.
That's ni kitu on the face of it you already mshajicreatia like juu wako kwa maji and normally si hatufai kukaa kwa
hapa.
Si story na maji, ni pressure pia usahau hiyo.
maji.
No, si hivyo bro, ni vile in those circumstances
Kuna aspects mob.
Yeah.
wewe ndio uko hapa of your own will, of
Buda, we
Yeah.
your own volition, na una exist tu ndio.
Buda.
Yes, you have chances and risk, yes. Lakini vile unaweza jisurround, unaweza control.
Yeah, you can control your
Hata unaweza kufa na
You can
surroundings msee.
depression juu ya maji, kuona
Yeah.
place yourself in a situation or kind of avoid it.
maji tu kila siku.
Lakini kwa maji bro, underground world,
Buda.
And chini.
I mean underwater, uko huko ndani, yani nakwambia
Unajua tunaongea kuhusu welders. Si ati watu wa kwa boat.
Ndio najua deep core in the ocean.
Yeah.
bro, ukumbuke wewe si samaki.
Yeah.
Najua hivyo.
So hata kuswim ni ile moja moja tu. You see unaona zzz.
But already washa create hiyo environment kwa yenye sustainable for human being kukaa hapo.
Hey, si ati ni the best mse. So here's the thing.
Bro, against water.
Sasa wacha ni yeah, before hao watu watoke, sema wako kwa wiki mbili or whatever. Before watoke lazima wa decompress. So unajua ukiwa uko chini nini, damu yako inaanza kupata bubbles.
Ukipanda juu kabisa utapata heart attack.
What I know, hawashukangi just straight chini.
Yeah.
It takes days
Yeah, sasa unaona.
Wanakuanga wamesundwa kwa
kumove
Yeah, sasa imagine
tunini fulani za
before mwili
you mess up that whole equation ama usahau ama ukuwe delirious or something. Unajua huyu bado ni mboka yako. Ukienda kazi yako ya kawaida, si, you don't put your body at certain risks.
you don't think naweza finya space nini?
Yeah.
Haya, unatoka mboko unakuja hapa nje.
Fungua gas tank.
Una come to home una dose. Yeah, lazima aende kwanza keti pale kwanza decompress msee. Na ashapiga mboka yake.
We si una haya, unatoka job unaenda unakota makali pale hivyo.
Does msee.
Mwili yako unaendelea
Hiyo ni chaguo
kui nini?
Hiyo ni chaguo
lako.
Si una
lako.
Not the environment.
you are kwanza unajua
That's not the environment.
That has nothing to do with the environment.
si hata pia kwenda kupiga job pale hivyo, it's
Any
Hey, hiyo ni
your own
job.
Hiyo ni job msee.
choice.
Ni job, bro.
Ni job bado.
Pesa.
Hatukatai.
Uko na job ingine different unaweza piga kama udai ile ya kunini.
Sasa si ndio maana
Yeah, but ile inalipa domob.
Nayo.
nasema ile nayo inalipa.
Ndio nasema you have to umesacrifice hiyo, umeenda pale cause you made a choice.
Yeah, na yeah,
Yeah.
So already mwili yako already ushajua.
ushajua. Yeah, you but the thing is people who do that wanajuanga hii inakuanga like hiyo ni common knowledge.
Yeah.
I think hata spouses wao hujua like, hey, bwana wangu anaenda kazi or something. Chances of me kumlose, they are very high.
Alafu
Don't you think that's a smart move?
unajua shida.
Cause
Sasa alikuoa before mjuange hizi story zote.
ndio nasema aenda uokote hiyo do, maybe hiyo do mob hivyo ukuje nayo, alafu then ukuje ufanye mboka ingine hapa hivi yenye, alafu
Yenye nilipi 200 kapa 200.
Oh yeah.
unaenda unakota makali kila siku
Oh yeah.
Ai.
au kajob kwa kidepress and stuff, bado still you just ni kama already
Oh yeah. But
You just ride the wave.
unajiua pia.
shida unajua kitu you happen sometimes.
You just ride the wave. Hey, umekuwa specific, bro. Ni nini?
No, niko like what?
Hey.
No, I get
No,
No, but
you. No, the thing is no,
I'm just saying
shida ni pia
nakuelewa.
nyi wote kifo inawandama tu
Si tu ni no,
cheki.
hivyo hivyo.
haya.
Juu ule ana decompose nini, wewe ni kukata tu. Unakata tu. Sasa
But cheki, unacheki kitu you happen sometimes, especially na hawa wase huenda hizo job za mbali hivyo.
Yeah.
Hata army wase wakienda jeshi, msee uko umekuwa deployed for like 3 months, umeenda, umekuja, ama umeenda for 1 year.
okay, for wale wakwenda nini, wale sasa ndio wako, wale wanajuanga wanaendanga for
Sasa si unaona? Yeah, sasa hao ndio wako juu ya war.
Achana hata na story ya war. Achana hata na story ya war, but umeenda huko umepiga mboka yako ya 12 months, unarudi unapata familia yako iko fiti, bibi yako fiti, hata ako na mimba ya 5 months na ulikuwa gone
those wale nakubali.
Na ulikuwa umegone for one one.
for 12 months.
Unaona?
Hizi vitu zi happen msee, hizi story
You happen,
Alafu
tunazionanga every
bro.
mtu alikugongea alikuwa anakata makali hapa.
day. Mazee.
Wewe uko unagonga ya 200,000.
Eh.
Unaona
We
Ah.
200,000.
karibu umezwe na samaki, kumbe samaki ingine inageuzwa hapa tu.
Kuna mtu anameza vitu zingine huku.
Maji maji tu kila siku.
Ah. No.
Wanadhani ni Noah, kumbe do you know ah?
But by the way, unajua huyu msee akirudi ajue hiyo story. Umeona the reason why msee uko justified kukula ridhe mbaya sana by the way, because
Uko
Si ndio?
buda.
justified, but naelewa the emotional turmoil that you're putting this person through.
Mzee.
No man.
Msee, do you think it would be just kungekuwa na equivalent ya heartbreak yenye unaweza jenga msee akakuumiza?
You know, ni ngumu.
Eti kunaweza kuwa na?
Equivalent ya kitu mtu anaweza fanyiwa afeel vile umefeel heartbreak. Do you think ingekuwa kitu fiti that wewe umeniumiza roho? Aya, na tumeenda tumejustify that ni ukweli umeniumiza roho.
Lazima ni
Unafanya kitu na wewe unaumia. Unapata unaumia emotionally.
Hiyo acha tu ikae.
I mean,
I think pain
Like maybe wa hook up kichwa wako kwa system wa cheza na maneurons zako.
ndio nasema, cause I feel like kitu msee umesikianga words hurt more than
Actions.
Actions.
ama sword, ama than
Actions.
Wala enda uambie kuru nta
a sword, ama yani like an injury, physical injury na maneno yanayotoka
Oh yeah.
Words cut deeper than
kinywani.
Emotional.
swords.
Yeah, cause that one I don't feel like kukata naweza kata na wewe ni kukate ni feel like tuko equal, but something ya kitu mtu amekwambia ama nini ime get deep ama ameku heartbreak deep in the heart, I don't think there is a way unaweza, how can you can undo that thing?
Yeah.
Like there's no way you
Manze.
Yeah.
can
Time. Time, my brother.
Yeah, ni kazi ile kesi ka
Time.
yeah, you can, yeah.
ile story niliwapiginga yule mother mwenye aliamka kwambia bwanake anamwacha, amekuwa pamoja 15 years but anamwacha juu njwanga yake ni ndogo.
Time the way na heal all wounds.
Like, huyo jamaa hata hai recover.
Ata recover eventually, no maana waambie time tu.
15 years.
Time.
Ama huyu jamaa atajaribu kuprove a point.
15.
Sasa shimo yoyote
15 ni nyingi msee though.
Bro, 15
anapatana nayo
15 ni nyingi.
years.
Yeah, you're right.
ina
Like everything around you reminds you of her.
Hey.
manze
15 years.
vile
Bro, hadi memories
Shakwambia time tu.
uko na memory zingine ati day
zote.
No, sasa tuseme
fulani ulitoka sijui wapi manze ulipiga
Hiyo kuunwind hiyo
ako 45 but
mechi wewe.
in 5 years unwinding.
tuseme ameoa akiwa tuseme 25 or something.
By the way, wacha kwambie, it's crazy.
15 years ni what, 40? Si anaweza pata mtu mwingine waunge na yeye mwingine
Wacha kwambie. Na wacha kwambie.
But wewe hiyo 15 years
15 ama 30.
Let me tell you.
itakuuma.
By the kuna wase, there are people who move on and forget everything, Buddha.
Yeah, sijakataa. Yeah.
They don't care.
Yeah.
Ara eti sasa imeenda imemuma ati juu ya heartbreak juu ya nini ndogo msee, like
Yeah.
Na wenye huu huambiwa mtoto si wako na mtoto ako form 3.
Hey, hiyo nayo ni different.
wase move on wengine by the way.
Hard to break.
Buddha kuna wase move on.
Hey, msee, hiyo.
Ama unasema ni vizuri hata silipika hapo. Ni sawa.
Hey, hiyo nayo ni different. Hiyo sasa ni hiyo ni maumo hadi kifo.
Ama analia aje, hii mwaka nilikuwa niteseke haki ya Mungu.
Ama hata alikuwa amefukuziwa shule akana school fees, kakae nyumbani wewe.
Ah, haki hapana.
Guy, ai hapana, hapana.
No,
Lakini
Utasema
No, iko hivyo.
si hivyo.
no, nimeuliza.
Juu ile relationship unakuwa umebuild na huyo mtoi, it is different.
Huyu jamani aje mnaongea. Oh, umemake ime sound vibaya.
Ai hapana, huyu
Okay.
lakini pia lakini unasikia unajiona kama
Sikuwa namaanisha hivyo, sikuwa namaanisha hivyo.
msee achana eh.
Mimi nilidhani hapa
Ah,
Hapana, hapana, hapana,
oh.
wewe.
unajiona kaa
Wewe
hapana.
sufuria ndethe bro.
umeleta.
Eh?
Juu unajiona kaa sufuria iko imepakuliwa tu. Yaani kumechukuliwa tu sufuria tu iko hapa, hakuna kitu yako, lakini
Manze ni kama mtu akuje apike wakule chakula wakuachie sufuria hapo. Hata hawajaiosha na hujadishi but
yeah.
That's crazy.
wamechota chakula yote like msee. So wewe ndo unaachwa unaosha hii sufuria. Mwingine alisikia utamu akapanda mbegu, wewe ndo unabaki sasa unalea.
Yeah. That's crazy.
Man, people experience things out here, man.
Yeah.
That's just crazy.
But vitu wanawake hufanyia wanaume.
Whoa. Whoa.
Unajua mwanaume huwezi kuja okay, wanaweza kuja wapate ulikuwa na mtoi mahali, but hawezi kuja wapate uko na mimba.
Mose. Pause. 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 Pause.
Like, 'cause nakula nuts.
Nah. Whatever you just said.
Asema tu thank you for the nuts. Oh, ndo maana unasema pause. Ah, god damn it. Mimi naamini niko slow msee.
Hiyo ni kawaida.
No comment.
Haya basi.
Nilikuwa nangoja muende deeper.
Ay, jipa aje sasa.
Tuambie.
Huyu msee.
Sikia kuja na pan zake.
Huyu msee achana eh. Ngoja sema ni Mhesh.
Sasa niko fiti msee.
Mefika zone.
Sasa niko fiti, sasa niko fiti.
Njugu zinawashibisha hii.
Amelevel leo.
Manze.
Hizi njugu ziko fiti msee.
Leo kitabidi kuna mtu amechora.
Hapa kuna watu nahurumia. Kwanza wakiingia hapa tena wapige ndizi. Ujiwe na maziwa.
Leo mpishi.
Leo mtoto anapatiwa melatonin.
Mpishi ana
We mpishi leo. No, leo
mpishi leo itabidi ameandaliwa kabla ya chakula.
itabidi. Unajua wanasemanga leo wanakula hadi mpishi msee.
Marinate, marinate.
Ati marinate. Kiing Marko. Na marinate nini?
Ana marinate nyama, una marinate pia.
This guy. There's no marination.
Alafu upate mpishi amekwambia amekupikia, yeye amechoka.
Ah, tunakula tu dishi.
Niambia ni sawa, ni sawa ni mimi
Bado uta insist.
Ah, zizi.
namwambia,
Unajua bado uta insist.
Unalala. Unajua mama nini?
Unajua bado uta insist.
Lazima.
unajua, unaambia ni sawa, we tulia, acha mimi sasa nifanye kazi.
Yeah.
Yeah. Shift yangu imeisha.
Oh.
Ulishaiva kitambo, wewe hujui.
Sikufanyishi kazi ingine.
Hakuna cooking inahitajika.
Just let me perform.
Ni mimi tu.
Hopefully utashiba sana. Don't eat too much bwana. Utajipata umemwaora.
Haijalishi bro.
Buda, unajua shida hata na hiyo story msee, kuna time unakunywanga maji ukiingia kwa bed unasikia ni kama maji ina nini kwa tumbo.
Eh. Oh, kwa tumbo inafia tu, yeah.
Ni kama uko na kamto fulani kwa tumbo, sijui ni maji mob.
Hey, msee. Nikiwa myango kwanza nikikimbia.
Hiyo ni tumbo yako hiyo.
Ah, no, you happen, you happen.
Cheki hiyo msee.
You happen.
Mimi sina msee, mimi sijasikia hivyo.
Haujai kunywa maji mob? Ikaanza kulia tubulu tubulu.
Unalalia kitanda unasikia maji ikienda back and forth.
Kwani mko na balloon kwa matumbo nyinyi?
Si tumbo si ni balloon technically.
Kwani tumbo yako
Huko nani? Kwani tumbo yako imejengwa,
iko na
Tumbo yako inakaa nini?
tumbo yako imejengwa kaa Roblox.
pistons, ni kaa engine.
Ha?
Ni kaa engine.
Bro, haujaisikia hiyo kitu.
Tumbo yako ni nini? Ni balloon msee.
Unakunywa maji alafu unaketi tu ile kwenda hivi unasikia.
Tutu, tutu. Na unasikia kimove na hizo mawaves.
Yeah, maji.
Nah, mimi sijasikia hiyo kitu msee.
For real?
We basi intestines zimeanzia kwa shingo.
We basi ukunywangi maji.
Maji nayo mimi kunywa.
Ah, hiyo ni uongo basi. Kama ungekuwa kama ungekuwa water connoisseur, ungekuwa unajua hiyo.
Ai. Ai bro, acha
That's all I do, bro.
Msee.
hizo.
Walai, Hadi ukiwa mtoi?
So hata hujaisikia tumbo ikiguruma?
Yeah. Aje, tumbo inanguruma aje sasa?
Ikiwa njaa.
Aje.
We.
Muulize nini na mwamshanga asubuhi kama si tumbo.
Unatudanganya hapa, bro.
Mzee hujasikia tumbo yako?
Eh. Ama ni wale macool kid
Cheki.
Ama hujai njaa.
wanakwambia nionyeshe kufanya hivyo.
Yeah, nionyeshe.
Like show me, show me how did you do that?
Eh?
Show me, show me.
Yeah, aje sasa.
Do it again.
Hujapata hizo ngurumo?
Tumbo yako inanguruma aje?
Juu ya njaa?
Aje, mbona hakuna keroma msee?
Mbona hujadishi?
Hey.
Mbona hujadishi?
Hey.
Oh, huwa anasema anakuwaga ameshiba all the time.
We are sorry. We are sorry. We are sorry.
Hey, si basi pole.
Mbona?
Hey, hey.
Eh?
Kijana, sorry.
Basi unambao aje na unaweza kula all the time? Why? Mbona uko njaa?
Why? Why? Why are you hungry?
Msee, hata mjue sijadishi kutoka asubuhi.
Jamaa anaelekea kuinama. Eh? Na mambo ya chakula
Mtoka hapa ndio unaenda kupiga keroma.
Unaona nakota hizi njugu hapa.
achia.
Mimi nao kudishi wewe msee, kwa nimekuwa busy kidogo. Sasa haya basi.
Food muhimu.
I understand hizo mani shida za mnapitia za maji kumwagika kwa hivi.
Pole.
Kila mtu akona tumbo kama hata George nasikiaga ikizunguka.
Sina
Maji.
Maji kuna siku hadi ukimshika tumbo hivi unasikia tu iko
kuambia ni maji msee.
Eh.
maji juu amekunywa mob.
Oh, yeah.
Noma.
Mi vitu kitu kasa tukiingia hiyo story ya tumbo, like the fact that intestines zetu ni like 3 meters long na zinatoshanga tu hapa msi
I know.
3 long.
3 meters.
Oh, yeah, man.
Hii ni ka
Lakini ni elastic.
Buda, but unajua material ya intestines hata ukichukua scissors kukata hivi like inatelezanga.
yeah. Yeah, juu hiyo nini hiyo ngozi yake ya juu.
Yeah, na ni ngumu sana actually.
Yeah. Lakini obviously itakata, but obviously ita nini.
Yeah.
Matumbo, the human body is very interesting.
Matumbo.
Okay, kwa ile kuuza parts matumbo inakuanga huko?
What do you mean?
Uchafu yako nani anadai?
But the guy, okay.
Kuuza parts?
Hey.
Lakini hapana, matumbo nao wana fixingi by the way. Nasikianga like madoki ufix matumbo like
Yeah, sio hata wanaweza
Yeah, hiyo ni kusona, yeah.
ng'ombe, shone and stuff.
fupisha, wanaweza kata washone wafupishe, yeah.
Lakini kuuza matumbo kweli? Sijui.
No, huwezi uza.
Ya ng'ombe tu ndio iko na value.
Yeah, za wanyama technically.
Yeah.
Unless ni ka skin grafting ama zi.
Buda, ngoja.
No, hiyo easy. Kuna stomach grafting.
Ushai kula matumbo ya kuku?
Aje sasa.
Aje.
Ah, what do you mean? Hamjaichinja kuku mkiwa watoi, alafu
Hakuna.
Ai, no.
mna nini hizo nini mnasafisha,
Ya kuku zi.
Muone imake sound kama kitu normal kila mtu
mnazifry kwa pan.
Hakuna msee,
amefanya, bro.
Ya kuku hapana.
hakuna,
Hii kitu
Mnazifry kwa
hakuna.
yako.
pan. Si matumbo, like hizo intestines.
Hiyo ni wewe pekee.
Yeah, si ni usima kwani
Hamjai?
Aje sasa intestines za kuku kwanza venye kuku.
Ni konde though
zinatoshana hivi.
Kwanza unajua venye shonde ya kuku inanukanga wewe
unazifryingi actually zinakuwa
Yeah, by the way, ya kuku nuka
kwanza wewe.
ya mbuzi unakulanga, kwani shonde ya mbuzi inuki?
mbaya.
Mbuzi lakini unajua inakula, mbuzi inakula, unajua kuku inakulanga kila kitu hadi nyoka msee.
Hainukangi mbaya hivyo kama ile ya kuku.
Nguruwe inakulanga nini?
Lakini nguruwe
Na wewe na kapok
Nguruwe watukulangi matumbo ya nguruwe,
inakula ma.
same what's up.
atukulangi matumbo ya nguruwe. Buda, huwezi kula matumbo ya kuku wewe bana. Kwanza wewe I won't look.
Ah, nyi hamjai kula matumbo ya kuku?
Kuaje sasa?
Mi sijai, hiyo ni yako.
Hiyo ni yako, bro. Hiyo ni yako.
Kwani hivyo vile tunakulanga kuku hapa unasemanga matumbo kako wapi?
No. Z, no, nasema like mkiwa watoi.
Imagine. Huyu jamaa anatafuta matumbo.
Mkiwa watoi ile tu juu nini za kutupwa tulikuwa tunaenda mnaziosha, mnazinini kwa pan na mafuta.
So tuseme tu check.
Oh yeah.
Hapana.
Never.
Hey.
That is the new
Na.
No, hiyo na hiyo.
one for me.
Yes.
Matumbo ya kuku.
So tuseme kwa kuku unafaa kudishi kila kitu.
Kichwa nayo sijaguza.
Hey, nimeona watu wamechoma kichwa.
Kichwa inaweza dishiwa msee.
Najua imedishiwa but nasema mimi sijaguza.
Yeah. Na umeguza matumbo?
Kichwa na haga sijaguza.
Lakini sasa nyinyi mkipikanga kuku tuseme kitu mlikuwa mnatupa ni nini sasa kwa kama mnakula matumbo?
Yeah.
No, hiyo ilikuwa kitu ya kujaribu tu, si eti ni kitu tulikuwa tunafanya.
Oh.
Z.
Oh, ilikuwa
Karibu ni shanga. Ilikuwa tu
Ah,
haikuwa
experiment.
kwani?
Ah, ni uongo, mse ameanza hii statement akisema mlikuwa mnafanyanga hii.
Yeah, like mkiwa toi
Yeah.
It's a constant.
like ni vitu mlikuwa mnajaribu.
Ai, zizi, hiyo na sijajaribu. Hiyo kwanza,
Hiyo hapana,
Oh yeah.
hiyo tulikuwa tunatupia dogi tu right away.
hiyo. Hiyo ni wewe, bro.
yani hata dogia mko mnaachia kuku.
Ndio nilikuwa nashangaa.
Kwani miguu ni ya nini?
Ai, miguu si mtu anaweza choma pia.
Sasa miguu ndio unaweza dishi.
Ah, wewe ulikuwa unakula miguu?
Si ndio nimeonja nikiwa
Miguu na vichwa
Like na kucha
mtoi.
zinadishiwa msee.
na kichwa.
So kuna venye zinaweza boiliwa pia alafu umeme hiyo cartilage.
Soup kwanza.
Sa okay, beak, unang'oa beak unakula kichwa ama
No.
Yes,
kwa kichwa kuku unakula nini?
Yeah, kichwa I think inakuwa kwa supu msi.
kwa soup ama.
Ama unakula hii kitu jogoo uma.
Ai, zi.
Wewe kula matumbo yako sasa tukule jogoo.
Sitakula kichwa, miguu.
Mimi nakula wing,
Sijuangi kama kwa na benefit lakini.
Samaki nyi mnawezanga kula kichwa, mimi sijaiweza kula kichwa ya samaki.
thigh,
Kichwa muhimu. Umesahau ilikuwa proverb. Hii ilikuwa like kule utakuwa smart.
Hiyo ndio itakuwa na
Utakuwa chopi.
Utakuwa smart.
zile omega
Omega 3.
Threes.
3s.
Samaki now any part. Lakini ni ile like ukicheza na ile wrong fish unapatana na manini iko na bones mob msi.
fishbone. Zile tu konde zinakaa invincible.
Naweza kunyonga na cause isha ikikwama hapa.
Inakaa tu hapo.
Unaweza wanasemanga ugali
Airway, alafu mwili yako inakwambia hapana, hii hewa haikuji vizuri.
Mokoro wangu ashai kwa masamaki kwa airway mpaka akaenda hosi.
Ilibidi. Na hiyo kitu inaweza kuwa painful msee.
Hiyo kitu stakangi, by the way.
Hata mi shukuru ni vizuri sipendi samaki.
Story, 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 story.
Hey, hiyo nini lazima ujue kukula hiyo stuff.
Lakini pia dish like pule.
Kula pole. But msee kuna watu hukula samaki, mtu anatolea mifupa kwa mdomo.
Wanaimeza tu.
Like msee akivutanga tu, but jamaa samaki yake anaikula tu sawa.
Steven ukula samaki hivyo.
Anyway.
Si ni skill.
Yeah, hiyo ni skill nayo.
Ni skill.
Unajua, lakini unajua ni wase wa kuzaliwa hizo side za coast.
Oh yeah.
So siku ya kwanza nilimwonanga akifanya hiyo stuff, nilimwangalia, niko like ni mimi naona zangu ama huyu jamaa anakula samaki kama anakula tu nyama ya kawaida.
Ulidhani anatafuna mifupa?
Anapata tu hizo like, yeah, it's a skill I learned. Like ni wale watu wamezoea kuikula wakiwa watoto.
Sasa meno inagawanisha aje like
Ni kaa sisi venye ukidishi seme nini yenye unaweza gawanisha chakula gani? Ama tuseme sahi kama umejaza manini manjugu tu, like zikikwama, unajua venye unaweza pinpoint penye kitu imekwama kwa mdomo. I think it's the same thing.
So wao wako na chemba ya mifupa.
No, si chemba pase, wanajua tu kuzitafuta tu.
We guys,
Hizo mamifupa za samak.
tuonane wiki ijayo.
Running this week bwana.
Kwa hayo machache.
Kweli, kweli, kweli.
Tunawacha musubscribe.
Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
Pam, pam.
Shout out to you guys.
Ciao.